Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile hapa Murang'a tumewawekea kwa budget shilingi bilioni 6 ya mabarabara zenu. Barabara ya Mau Mau ilikuwa imekwama, tumekwamua. Hii barabara ya Kenol Marua ilikuwa 30%. Saa hizi tumesukuma imefika 98%, imefika kule Nyeri. Na nimesema ikifika Marua tutasukuma iende Nyeri town na tutasukuma iende mpaka ishikane na kule Isiolo, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya usafiri Kenya hii inatembea kwa njia ya sawasawa. Kuna barabara ingine ambayo mliniuliza, barabara ya kutoka pale Bombo, pale mnaita Bombo, iende kwa Dhamaki, ipitie Marua Ridge. Na nimeambiwa kuna sehemu kidogo ya hiyo barabara itatokea hapa Sabasaba iende kwa shule Kamahuha Girls, alafu iungane Maganjo Secondary. Mimi nawauliza, huyu Mary wa Maua ameniambia nyinyi ndio mumesema hii barabara ya kutoka Sabasaba kupitia hapo kwa shule, nyinyi ndio mumesema. Ni nyinyi ndio mmesema ama huyu Mary ndiye ananipanga? Nyinyi ndio mlisema hiyo barabara itengenezwe, iwekwe lami? Basi jana nimepatiana barua ya kandarasi. Contractor atakuwa hapa, Mary utamobilize wakuja waanzie hapa. Ndio tuhakikisha kwamba ahadi yetu kwa watu wa hapa Murang'a, ahadi yetu kwa watu wa hapa Maragua na Sabasaba, ahadi yetu iweze kutimia. Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nitarudi hapa wakati hiyo kazi imeanza, kwa sababu mimi mwenyewe nitasupervise nihakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Jana mimi nimekuwa hapa na nimeanzisha program ya mambo ya kuunganisha wananchi wa hapa kwa stima. Huyu mbunge wenu ameniambia kwamba bado tuko na watu wengi hawajafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Kuanzia 2013, 2022 tumeweka manyumba 37,000. Lakini tumesema this year 2026 tumewapatia 1.1 billion tuweke manyumba 14,000 mpya tuunganishe na stima. Na hiyo kazi tumeanzisha jana. Huyu mbunge wenu atatueleza mahali gani bado haijafika stima, kijiji gani haijafikiwa na stima, ndio tuunganishe stima mpaka tuhakikishe kila mwananchi amepata stima kwake. Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Tuunganishe stima. Huyu Mary ameniambia bado mko na stima yenu bado haijafika watu wengi. Ni kweli ama si kweli? So niongeze pesa ya kuunganisha stima ndio tuondoe giza, tuongeze mwangaza, ndio shetani hawaje kutusumbua. Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda kuhangaika hapo. So tuongeze mataa, tuongeze mwangaza. So hiyo kazi mimi nimeanzisha jana. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunasomesha watoto, tusomeshe watoto wetu wote, na tusikubali mtoto hata mmoja ati kwa sababu mzazi hajiwezi abaki nyumbani. Na ndio sababu nyinyi mliniambia nipange mambo ya elimu. Kwa wale tulikuwa na shida kubwa, shida tatu ya elimu. Tulikuwa hatuna walimu wa kutosha, madarasa ilikuwa haitoshi, na funding model ya university ilikuwa na matatizo. Mimi nataka nisimama mbele yenu hapa nikiwa Sabasaba leo. Kwa hiyo mambo ya ukosefu ya walimu, tumeajiri walimu 100,000 katika taifa letu la Kenya. Tumejenga madarasa 23,000 na tumerekebisha funding model. Leo watoto wetu wote wanapatiwa nafasi sawa. Wale watoto kutoka jamii ambayo ni maskini tunawapatia basari 90% huko university. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya bila ya kujali mzazi wake ako na uwezo ama ana uwezo anapata nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na vile nilitangaza jana, ile pesa ya kusomesha watoto wetu, pesa ya next term, term 2, tayari 23 billion shillings tumelete kwa mashule yetu wiki hii.
Ndio watoto wakikuja next week wakutane na pesa tayari iko shuleni, watoto wetu wasome. Sabasaba, tuendelee ama tuendelee? Tusomeshe watoto, tuendelee. Muliniambia vile vile nipange mambo ya kilimo. Kilimo pale tulikuwa na watu makatel wengi. Katel walikuwa kwa sukari, katel wako kwa kahawa, katel walikuwa kwa mambo ya chai, katel walikuwa mpaka kwa mambo ya fertilizer. Leo nikisimama mbele yenu, ile fertilizer ilikuwa 6,000, leo ni 2,500. Watu wa KTDA walikuwa wanalipa 5,000 kwenda mbele, leo ni 2,500. Ile mambo ya kahawa yetu watu walikuwa wanatumia vibaya, mabrokers walikuwa wanahangaisha sisi. Hawa mabrokers tumewafurusha. Bei ya kahawa ilikuwa 50 shillings per kilo, leo ni 100, 120, 130 mpaka 160 kwa factories zingine. Mimi nataka niwaulize, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si nifanye hiyo kazi, tufukuze mabroka. Na mimi niliwahakikishia mambo yenu ya kilimo nitasimamia sawa sawa. Tumepunguza gharama ya mbolea, tumeondoa mabrokers na tumehakikisha kwamba pesa inaingia kwa mfuko ya mkulima. Na hiyo kazi ya kahawa kwa mfano, hiyo 160 mambo bado. Tunataka mpaka iwe kilo moja ya kahawa imefika 250 to 300 shillings. Hapo ndio tutajua sasa mambo iko sawa sawa. Na tumefanya hivyo, tumefungua sasa soko mpya ya kule China. Mliona juzi Waziri Lee Kinyanjui ameweka sahihi na watu wa China, soko ya watu bilioni 1.5 ya China. Sasa kahawa yetu, chai yetu, makademia, avocado, maziwa tunaweza sasa kuuza mpaka kule China, tupate pesa ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa hapa Sabasaba, tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Si mnasema tuendelee na kazi? Ndio mimi nimekuja hapa ndio nikubaliane na nyinyi. Hii kazi mlinipatia, kazi mkapatia Mary wa Maua ya kupanga mambo yenu ya maendeleo. Nimesimama hapa kwa shule yenu na nimeona hiyo shule kidogo nimekuwa mzee kidogo. Naona kidogo. Ndio? Si ndio? Hapana, wacha nipange nyinyi kidogo hapo. Si ndio? Sasa wewe Mary, ule contractor wetu mwenye anatengeneza hii affordable housing, wapi huyo contractor? Huyo contractor Monday, si ndio? Wewe Mary, tafuta mtu yangu anaitwa Kimani, huyo contractor. Sawa? Mimi nitakutafutia milioni 15. Jumatatu. Wewe Alice, panga na watu yako walete mchoro ya madarasa. Hapo nataka nijenge madarasa 15 mpya. Na ijengwe madarasa ya ghorofa. Hao watu wakae chonjo bwana. Ama namna gani? Na Monday, mimi nataka Monday hiyo kazi ianze. Si namna hiyo? Hiyo kazi ya kujenga madarasa hiyo ni kazi ya 3 months. Hiyo mambo ikuwe imekamilika. Watoto wa Sabasaba hapa si imekaa kama town. Lakini sasa unajua shule inakaa kama ya kijiji. Si tuinue ikae kama town. Ama niache watu wa Sabasaba. Tupangane namna hiyo. We Mary, si utanisaidia kupanga hiyo kazi? Si huyu ni mfanyikazi wenu? Si hata mimi ni mfanyikazi wenu? Ama si mmetupatia kazi tuwafanyie? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Sabasaba. Huyu Mary wa Maua ndio nyinyi ndio mlimchagua. Ama ni kweli ama si kweli? Si mlimchagua huyu mtu? Huyu mama si mmemchagua? Mlimchagua akuwe mfanyikazi wenu ama akuwe mfanyikazi ya mtu mwingine? Mfanyikazi wenu ama mfanyikazi ya mtu? Si mfanyikazi wenu? Na mimi mlinichagua niwafanyie kazi ama niende nikuwe ni mtumwa ya mtu? Si nyinyi ndio, mimi ndio mfanyikazi wenu? Ama mlinichagua mimi niende nikuwe bibi ya mtu? Si mlinichagua niwe mfanyikazi wenu?
Niwafanyie kazi na niwaulize, saa ile mnachagua viongozi, mnachagua hawa kwa kufanya kazi ama kwa sura? Kwa kufanya kazi ama kwa matusi? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya, ama namna gani? Sasa ati kuna mtu mwingine ananiambia ati lazima niende nimpigie magoti, ati mimi nimpigie magoti nioshe sufuria na sahani kwake, ati ndio nyinyi awaambie mnipigie kura. Mimi nataka niwaambie watu wa Sabasaba, magoti ni ya kupigia Mungu, kunyenyekea ni kwa wananchi, kura ni kuomba, sio lazima, na wananchi ndio wenye kusema. Ama si nyinyi ndio mtaamua? Ni nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu fulani? Nyinyi ndio mtaamua? Hebu nione wala anasema sisi ndio tutaamua. Sisi jameni, sisi tulio viongozi tuwe wanyenyekevu, tuache kiburi mingi, tuache kisirani mingi na hasira. Hawa wananchi ndio watatuamua, hawa wananchi ndio wametuchagua, na mumetuchagua sio kwa lazima, mlituchagua kwa mapenzi yenu, kwa sababu tulikuja kuomba. Ama namna gani? Si tulisimama hapa tukaomba, si mkatupatia? Kwani kuna mtu atalazimisha mwingine? Si kila mwananchi ako na kichwa yake? Ama namna gani? Waswahili, my friends, wanasema akili ni nywele, na kila mtu ako na yake. Hakuna mtu anabebea kichwa mtu mwingine, hakuna mtu anabebea akili mtu mwingine, hakuna mtu ataamulia mtu mwingine. Sisi wote tutaamua. Niguo kana tiguo? Tuendelee namna hiyo. So mimi nataka niwaeleze nyinyi watu wa Sabasaba, Maragua, hapa Murang'a na watu wa Kenya, mulitupatia nafasi ya kupanga mambo yenu ya maendeleo. Mulitupatia nafasi ya kupanga elimu ya watoto wetu, kupanga maji, kupanga barabara, kupanga ujenzi, kupanga mambo ya matibabu. Tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya, na kila kiongozi ajipime na apimwe na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Hivyo ndio mimi nataka tukubaliane na nyinyi, na tukubaliane ya kwamba Kenya inasonga mbele. Ile hatutaki ni chuki, ile hatutaki ni ukabila, ile hatutaki ni mambo ya kisirani na hasira na kulete mambo ya chuki kwa wananchi. Hawa wananchi tunataka, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Sabasaba ninauliza, tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Namna hiyo. Na sababu hiyo mimi nimekuwa hapa tangu jana. Nimesema vile ninajenga Talanta Stadium Nairobi, hapa Murang'a, mimi nawajengea stadium mbili. Najenga stadium ya Mumbi kule Kiharu, na najenga stadium ya Gakoigo. Gakoigo. Ati stadium inaitwa nini? Gakoigo. Gakoigo hapa hapa Maragua. Na hiyo stadium mimi nimewapatia milioni 950 ya kujenga stadium ya kisasa ya watu wa hapa Maragua. Nego kana tiguo? Nethuraiguithania. Mnasema tuendelee. Stadium hiyo nijenge, tuunganishe stima, nijenge mambo ya shule, tujenge mambo ya soko, affordable housing tuendelee, mambo ya matibabu tupange. Hiyo ndio kazi mumetupatia, na mimi nataka niwahakikishie, mimi na huyu Mary wa Maua tutafanya kazi na tutahakikisha kwamba kazi tunawafanyia na nyinyi mtatufanyia mtihani. Ikifika mwaka ujao, kila mtu amakiwe na kazi yake amefanya. Ama namna gani? Unajua kuna watu wanatembea huku, si umesikia wale jamaa wengine wana makelele mingi, kisirani mingi, matusi mingi, kiburi mingi, hakuna kazi. Ati ile kazi kubwa sana wamefanya Kenya hii ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa niwaulize nyinyi, yaani kutafuta mtu jina ni kazi ngumu sana? Ati ndio kazi kubwa sana wamefanya? Kwa sababu tumejaribu kuwauliza nyinyi, mbali na kutukana mimi, mbali na hiyo majina mnaniita, ajenda yenu kwa hawa wananchi ni gani? Wako na ajenda mkiwasikia?
Ile kitu wako naye mingi ni kiburi, ile kitu wako naye mingi ni hasira na kisirani na matusi mingi, lakini agenda they don't have. Mpango ya kazi hawana, maono ya kwenda mbele hawajui, mambo ya sera hawajui. Ama mmesikia sera yao? Mmesikia wako na sera? Mbali na kusema Kasongo na matusi, mmesikia kitu watatufanyia? Wanajua barabara ya kwa samaki iko wapi? Wanajua soko kama hii inajengwa namna gani? Wako na mpango ya watoto wa shule yetu? So wale jamaa, mi nataka niwaambie ndugu zangu viongozi, nyinyi ambao mnataka kushindana na sisi, wacheni kiburi mingi, wacheni matusi mingi, wacheni mambo ya matusi ya majina mingi. Nyinyi tuambie sera yenu ni gani? Hawa wananchi wako na akili, watapima kila mtu kulingana na sera yake na kulingana na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Ama ni aje watu wa masabasaba? Watakuja hapa, mtawasikia, watakuja hapa, watakuja kutuka.